Kwingineko ni kwamba serikali imekariri nia ya kushughulikia suala la uhaba wa wanafamasia na madaktari wa meno humu nchini ili kuhakikisha kwamba kuna huduma bora za afya ya kupunguza mzigo wa kutibu maradhi yanayochipuza kila mara.
Katibu wa huduma za afya Mary Muthoni amesema Kenya imefikia asilimia 68 ya kigezo cha kimataifa cha wahudumu wa afya wanaohitajika kufanikisha mpango wa huduma bora za afya kwa wote kufikia mwaka 2030, huo ukiwa ni upungufu asilimia 32 wa wahudumu wa afya.
Aidha, Muthoni alidokeza kwamba serikali itawapa wahudumu wa afya vitendea vya kazi, mafunzo pamoja na mshahara bora na mazingira bora ya kufanya kazi.
Policies and decisions that optimize access to health services. And by doing so, ladies and gentlemen, we aim to unlock the health, economic, and social benefits of investing in the health and care workers. The analysis is very essential to understand the dynamics and the challenges of the health labor market through a comprehensive multi-sectoral policy analysis covering education, supply, absorption, recruitment, distribution, retention, productivity, financing of the health workforce, as well as future outlooks.